Mshangilie Bwana kama unaweza. Bwana akubariki sana. Leo ni siku njema tena Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Ni furaha yangu kukukaribisha katika mafundisho matakatifu ya neno la Mungu siku ya leo. Amen. Ni darasa la watendakazi. Kanisa ni mtendakazi. Kanisa ni mtenda kazi ambaye Bwana amemwandika kufanya kazi kwake kama alivyotumwa. Bwana ametuma kanisa, na tuko live ulimwenguni kote. Kwa ni furaha pia kukaribisha ambao unafuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV ulimwenguni kote. Furaha yangu kuona kwamba unakuwa mshiriki wa ile neema ya Bwana ambayo Bwana amekusudia kuifikisha katika ulimwengu. Amen. Yako malango ayatumie Mungu kufikisha ujumbe wake kwa dunia, na hili ni moja ya lango ukiniona hivi. Hallelujah. Kwa hiyo kwa makini, kwa sababu mbingu zitakuwa zikisema nasi hapa, na mkono wa Mungu utawainua wengi.
Utawainua wengi.
Mkono wa Mungu utakuinua kama ukiwa makini, utakuinua hakika. Hakuna hata mmoja atakayeachwa na mkono wa Bwana usimuinue, lakini atakapokuwa makini. Tutapishana tu katika ishu ya umakini. Huyu atakuwa vile na huyu atakuwa vile. Ni ishu ya umakini. Lakini ukae makini kwa Mungu Mwenyezi ili uweze kukutwa na mkono wa Mungu utakao kuinua kupeleka mahali pa kusudi lake Mungu Mwenyezi kwa maisha yako. Amen.
Amen.
Nakaribisha wote ambao ni mara ya kwanza kufika na kukutana nami katika madhabahu kama hivi.
Nakaribisha wote ambao ni mara ya kwanza kufika na kutana nami katika madhabahu kama hivi, jisikie nyumbani mwa Bwana.
Jisikie nyumbani mwa Bwana, jisikie mahali pa sawa. Haleluya. Jisikie ukombozi, jisikie kutengenezwa tayari kwa ajili ya kazi kubwa ile Bwana amekusudia katika maisha ya kwako. Amen. Amen. Leo tutaangalia kwa habari ya kipengele muhimu katika maisha ya kanisa. Somo letu namaanisha kumtumikia Mungu. Somo letu namaanisha au ninamaanisha kumtumikia Mungu. Haiwi kama taarifa ya mtu anayeambiwa amaanishe, ila moja kwa moja inanihusu mimi, inakuhusu wewe msikilizaji, inakuhusu wewe unayefuatilia. Na Mungu anatupa neema ya kufanya kila iwezekanalo ili uweze kufikiwa na sauti ya Mungu huku duniani. Unafuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV, upande wa YouTube, lakini utaweza pia kutupata katika radio siku si nyingi. Bila shaka haya unaweza ukayapata kule siku si nyingi,
Siku si nyingi,
lakini bado kuna vyombo mbalimbali ambavyo tunakusudia kuvitumia ili kukufikishia kile hasa ambacho mbingu ni mashauri yake kwako.
lakini
Bila shaka umeandika, na maanisha kumtumikia Mungu. Kama ambavyo nilisema mwanzoni, hii ni shule ya watendakazi. Kanisa ni shule ya watendakazi. Kanisa ni darasa la watendakazi. Kwa nini nasema haya? Yesu aliweka wazi mambo haya ya kwamba mimi nitafutwe huko duniani huko nipatikane, nihubiriwe Injili nipatikane, niwe mwanafunzi. Amen. Nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Sio kama unaelewa ama uelewi. Unaweza ukasema kitu?
Unaweza ukasema kitu?
Usikae kimya kama unaelewa.
Kimya kama unaelewa.
Mkawafanye mataifa kuwa nani?
Mkawafanye mataifa kuwa nani?
Wanafunzi. Kwa hiyo ni shule. Unajifunza nini kule? Kanisa unajifunza nini kule? Ukishakuwa mwanafunzi unajifunza nini kule? Kuyashika
Kuyashika yote niliyowaamuru ninyi mitume.
yote niliyowaamuru ninyi mitume. Mitume waliamriwa nini?
Mitume waliamriwa nini?
Mitume walipewa kazi gani? Niliowaamuru,
Niliyowaamuru.
meaning command, amri, which I commanded you, kile nilichowaamuru, fundisheni yote bila kuacha kitu, nao wabebe utume ule ule. Sisi tuko sawa? Kwa hiyo kile ambacho mitume walipewa, chochote waliagizwa, kama ni kwenda ulimwenguni kote, kufungua, kuponya, the same way kanisa huyu anatakiwa abebe chote ili naye aweze kubeba nafasi ya utume. Kama sisi tuko pamoja. Kwa hiyo kanisa ni chuo cha utumishi, ni darasa la watumishi. Sio tunakusanya watu au wanatumia watu wa kwenda mbinguni peke yake. Haiko hivyo. Ni makosa ukifikiri hivyo pekee.
Ni makosa kufikiri hivyo pekee.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja?
Nitakufundisha tu mambo kadha wa kadha katika madarasa haya ambayo yatakufikia. So kanisa lazima umaanishe, mmoja mmoja amaanishe kumtumikia Mungu. Tutakwenda kuangalia mambo machache pale yatakayo tufanya tuweze kuwa na good understanding. Seriously, I must serve him. Kwa kumaanisha kabisa natakiwa kumtumikia Mungu. Kila mmoja, okay, umeokolewa umtumikie Mungu. Haleluya. Usio kama vile umeokolewa tu ili uwe tu mtu mmoja hivyo ku. No. Kanisa, amka, wakati umefika wa kuelewa mambo ambayo unapaswa kuyaelewa. Haleluya. Na darasa hili ni kubwa, si dogo, duniani kote. Haleluya. Kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 10, mstari wa 9. First Chronicles chapter number 28 verse number 9. First Chronicles chapter number 28. We're going to read there. First Chronicles Nyakati wa Kwanza. Naomba maandiko kama tunaweza kuyapata kwa skrini yako. Naomba mtu mmoja somewhere to go there humu now. Nyakati wa Kwanza. Hebu ya Nyakati wa Kwanza, maandiko kwa haraka sana.
Changamka chap sana maandiko tafadhali. Nyakati wa Kwanza sura ile ya 28. Twende kwa haraka because of time. I want to go very fast. I don't know. But something should be go very fast. Nyakati wa Kwanza. Oh, somebody there. Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Nasoma kama ifuatavyo. Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Naomba na Kiingereza pale niletee hapo kidogo kwenye classic maybe whatever. Leta moja moja. Tunasoma kama ifuatavyo. Bwana akubariki unayefuatilia kwa bidii nyingi sana. Nipe Kiswahili kwanza. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote chini ya jua na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Napaswa kumtumikia Mungu kwa umaanisho. Napaswa kumtumikia Mungu ukimaanisha. Andiko hili linatupa kuona namna ambavyo Mungu anatumikiwaje. Mambo ya Kiingereza. Mungu anatumikiwaje? First of all. Hello? Mnapatikana watu wote? Mlioko hapo na kule mbali kidogo? Good. Mungu anapaswa kutumikiwaje? When you think about to serve God, you must think twice. Unapofikiri kumtumikia Mungu, na ni lazima. Hello? Ni nini? Eh? Ni lazima kumtumikia Mungu. Upo? Nimesemaje? Usiwe mpole sana hapa, tuko darasani. Yaani ni lazima. Usifikiri kuna mambo ya hiari hapa. Huku hakuna hiari. Sawa eh? Eh? Ni vizuri kujizoeza hivyo na ndivyo vilivyo. Ukigoma haitakuwa salama kwako. Ni lazima kumtumikia Mungu. So unapofikiri kumtumikia Mungu, lazima ufikiri mara mbili Mungu anatumikiwaje? Ni hivi. And you, Solomon, my son, know the God of your father, meaning have personal knowledge of him. Be acquainted with and understand him. Appreciate, heed, and cherish him. I have no time to. Sasa unaweza kuelewa namna ambavyo inanyambulishwa, by the way, kwamba ile tu umjue Mungu
Kwamba ile tu umjue Mungu wa baba, umjue.
wa baba, umjue, kwa sababu hatutamtumikia tusiyemjua, hautamwabudu tusiyemjua. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuweka bidii kumjua. Sometimes kanisa alimjui Mungu, namtumikia nani? Najua tu wokovu kama fashion niliukuta, naenda nao, tunapokezana kijiti cha ajabu ajabu kisichoeleweka. You must know him very well so that you can worship him or you can serve him. Otherwise, hauna unayemtumikia. So have personal knowledge of him. Uwe na ufahamu na uelewa wako binafsi juu ya Mungu unayemtumikia. Personal knowledge of him. Be acquainted with. Kushikamana, associated, pendezwa. Hello. Na mwingine nafanana hayo. And understand him. Na umfahamu. Hello. Sasa huyu ni Mungu wa baba yake. Rais anambia Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa baba yangu. Unamjua? Hata kama ni Mungu wa baba yako Ibrahim, unatoka kumjua. Personal. Personal meaning personal. Ibrahim ni Ibrahim, wewe ni wewe. David ni David. Daudi ni Daudi. But there are my son here now. So haitakuwa kwa sababu baba anakujua, baba anani, personal. Umjue Mungu. Mungu baba yako usimjua wa kabila gani, wa sampuli ipi hiyo. So personal. Appreciate, mkubali, heed and cherish him. Mpendeze. Shamjua, fanya vizuri. And serve him with blameless heart and willing mind. Na umtumikie, serve him with a blameless heart. Kuto kumjua Mungu kunapelekea watu kufanya tu vitu vya ovyo ovyo. Kumtumikia Mungu sio kutumikia dini. Hello? Eh? Nimesema? Sasa watu wamechanganyikiwa leo, wanatumikia dini tu. Hii ni habari nyingine by the way. Hili ni darasa la watendakazi. Amen. Amen. Tuna kazi ya kufanya. So willing mind, akili yako ya utulivu kabisa kabisa ya kukubali. For the Lord searches all hearts and minds. Kwa hiyo Mungu anachunguza chunguza mioyo yote na fahamu. Kwa hiyo we can't lie him. Hatuwezi tukamdanganya kwa chochote. We can't hide from his eyes. Hatuwezi tukajificha mbali na macho yake ambapo hapa Mungu anione. He know everything. So if you want to serve him, unapotaka kumtumikia tujue kwamba Mungu anajua kila kitu. Amen, amen. Ananijua mimi vizuri, anajua, anajua. Out, in and out, everywhere, you know me. So sio issue ya kudanganya dini, kudanganya mtu, we are serving God. Hello? Sio issue ya kuficha hivi ama vile. We are serving God. So, and understands all the wanderings of the thoughts. Anafahamu mawazo yote ya nia. Ukimtafuta yeye, meaning inquiring for and of him and requiring him as your first and vital necessity. Ukimtafuta naye ataonekana. Ukimtafuta kama kitu muhimu sana, very very necessary. Unatafuta tu kama kitu ambacho umetafuta hapa basi haina shida. Yaani na kumtafuta kwanza, your first and yani kwanza kabisa ndio kipaumbele kwanza na muhimu sana, very very necessary. Vital necessity. Si Mungu anawekwa namba ngapi? Nataka kumtumikia Mungu unamweka namba ngapi? Unamwekewekeji? Aha. So somo letu namaanisha kumtumikia Mungu. Amen. Namna gani? Unafanya nini? Sasa kumaanisha kwenyewe ndio tunafanya uchambuzi hapa sasa, kwamba kwa nini umaanishe? Kwa nini uweke umakini? Mungu si kitu cha baadaye. Ukimtafuta, ukimuuliza, ndio kama your first and vital necessity, you will find him. Kwa hiyo hatafuti tu kama kitu tu hivi hivi tu, hataonekana. Umtafute kama number one. Without him no life. Yeye ni wa kwanza kama kitu cha kwanza chenye thamani muhimu. Ukimtafuta, Kiswahili kinasema ukimtafuta ataonekana kwako. Simple tu, ukimtafuta. How? Unamtafuteje? Like that now. Okay? Thank you. You will find him. But if you forsake him, ukimsahau, he will cast you off forever. Atakukata na kukuzima. Get you off. Meaning atakuzima. Switch off forever. Atakutupa. He will cast you off. Atakutupilia mbali milele. Atakufuta. Atakuswitch off. So Suleiman, listen my word. Namna ya kumtumikia huyu Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Nasi tumesema, tumekiri, na maandiko yamesema wazi, watoto wa Ibrahim si wale tu wa kimwili, bali wa kiroho, akaitwa baba wa imani. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo through faith of Abraham we are being born. Tumezaliwa na sisi kuwa watoto wa Ibrahim kwa ile imani. Naeleweka vizuri? Hello? So lazima kutembea katika mikondo ya kumjua huyu Mungu wa baba yetu. Amen. Amen. Sasa baada ya hapo, hebu tuangalie kwa habari ya moyo, heart. Naona pale nasema heart, ukimtafuta kwa bidii. Aha. Yeah. Heart. Kwa moyo wako. For the Lord searches all Heart and mind. Neno pale heart. Kwa nini Mungu atafute tafute kwenye moyo? Why God you are searching hearts? Kwa nini Mungu ana search mioyo? Tafuta tafuta kwenye mioyo. Let's go now. Chronicles first chapter number 29. Haraka sana 29. Sura 29. Please, hebu naomba ukae kwenye nani? Sura 29. Wahudumu wangu, naomba stay pale. Naomba kaa pale kijana. Hebu please. Now you know. Now you know. Now you know. If you know, do what you know. Amen, amen. Do what you know. Do good. Chronicles chapter number 29, verse number 17. Verse number 17. Verse number 17. Mstari wa 17. 29 17. Tuende kwa haraka because of time, na baada ya hapo tufahamu kitu. Know also, I know also my God. Tafuta Kiswahili baadaye. I know also my God that you try the hearts and diligently in uprightness, in the uprightness of my heart, have freely offered all these things. And now I have seen with joy your people who are present here offer voluntarily and freely to you. Kiswahili? Kiswahili? Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu mioyo. So, nataka kumtumikia Mungu, jua kama Mungu atakujaribu moyo. Hey. Hello. Hivi vitu. No, no, no. Mungu angejaribu mioyo. I know my God. Na kujua Mungu. Daudi anajua. Na kujua Mungu wangu na kutumikia. Wewe huwa unajaribu mioyo. Tukiingia kwenye majaribio, majibu yatatoka vipi? Mstari tuliotoka inaonyesha itakuwa ina majaribio haya yatapita mule na maeneo mengineyo. Okay. Nawe wapendezwa na unyofu. Unapendezwa na nini? Na unyofu. Kwa hiyo yeyote ataka kumtumikia Mungu awe na moyo ulionyooka. Watu wa Mungu tupo? Ni hivi, ni lazima tumtumikie Mungu. Must. Lazima. No way out. Utaelewa vizuri kama utafuatana nami. Maana wengine watasema kwamba sio lazima, sio lazima. Sawa. Ukifuatana nao unao utaelewa kwa nini sio lazima. Ukifuatana nami utaelewa kwa nini nasema lazima. Hello? Alafu utaangalia. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa hayo yote kwa hiari yangu mwenyewe. You see? Amekaa katika unyofu sasa. Kwa hiyo alifanya utoaji wote aliofanya kutoa pale ni katika unyofu. Niweka akiba, akatoa hazina ya akiba aliyokuwa amemwekea Bwana ya kutosha. Yote ni katika unyofu. Basi nami kwa unyofu wa moyo wangu, sababu najua siwezi kukutumikia Na moyo usio mnyofu, moyo usioelekea, moyo usiokaa sawa. Siwezi, I can't give, siwezi kutoa chochote ambacho moyo wangu haujakaa vizuri katika unyofu wake. So nami sasa nimeona kwa furaha watu wako wote wale pamoja nami na wamefanya hivyo hivyo, waliopo hapa waikutolea kwa hiari yao. Tunapata neno pale, Mungu anasearch mioyo. Mungu anajaribu nini? Mioyo. Tunakwenda katika moyo nao. Kumbuka namna ya kumtumikia Mungu, mstari mkuu 28 mstari wa 9, kumaanisha kumtumikia Bwana. Now Mungu ana test mioyo. Kujaribu ni kuitest, ni kupima. Moyo unapimwa. Haleluya. Sisi tunaenda tu. Nikitaka kumtumikia Mungu, Mungu nitaingia kwenye kipimo chako. Si ndio eh? Asema kwamba Mungu nimeamua kukutumikia. Alafu akipima anakuta ni makelele tu. Ha? Makelele tu. Mbwembwe tu. Ushabiki tu. Naongea na watu hapa? Vijana mpo? Eh? Vijana nyinyi hapo. Eh? Hamuelewi sometimes. Hamjui nikiwaambia mambo mnabaki tu. Mwana mchungaji huyu msumbufu. Ah, sijui Mungu gani mtumikia na Mungu huyu naye mtumikia mimi. Ah. Yuko makini sana. Amen, amen. Acha kabisa mzee. Sometimes ninawafundisha mambo makubwa kweli kweli ninyi hapo. My God. So Mungu angepima, angeuchukua moyo wako akakaa nao maabara, akaanza kuchambua. Hapa kipima hivi, akicheki, kusanisha hapa, cheki huku, kuta moyo mbovu kabisa, moyo sio kabisa. Anachunguza na kuangalia nia, sio? Anakuta nia ovu kabisa. Leo tuna mambo tungeweza kusema ni mambo ya Mungu, mambo ya Mungu. Kweli mambo ya Mungu? Sijui. Inaweza kuonekana ya Mungu nje, lakini Mungu akipima ndani anaweza kuona kitu tofauti. Kabla ya kwenda hapo, jipime mwenyewe, unaweza pia. Amen, amen. Jipime mwenyewe, jihakiki mwenyewe. Daudi anasema kwamba nami kwa moyo wa unyofu I know. Nimefanya hivi na hivi na hivi kwa moyo unyofu. Na moyo wa namna gani? Moyo wa kona kona, moyo wa kuchenga chenga, moyo wa vitu vificho, moyo umekaa. Sasa utafanya jambo gani hapa? Okay. Mungu huchunguza moyo na kupendezwa. Anapendezwa na integrity. Kiingereza kinasema integrity. Kiingereza iko wapi? Tukija King James Version tutapendezwa integrity. Anapendezwa na uadilifu, adili, integrity. Anapendezwa na uadilifu. Akipima anakuta moyo huu ni mwadilifu, una maadili. Haleluya. Una maadili ya kiungu, maadili. Hebu sema wote, maadili. Hatumtumikii Mungu bila ya maadili. Ujinga unapeleka wapi ule? Peleka wapi? Unapeleka kitu gani wapi? Kwa nani? Yako maadili. Mtumishi wa Bwana angejifunza maadili. Kanisa ujifunze maadili, lazima utumike. Hujafanyika muumini wewe. Hatukutuma kufanya waumini. Umetuma kufanya wanafunzi. Uumini baadaye huko.
Muumini utakaa ukiwa mwanafunzi mzuri utakuwa muumini mzuri. Kama hujawa mwanafunzi utakuwa muumini mbaya tu. Muumini kesho. Mwanafunzi. Amen, amen, amen. Mwanafunzi mwenye maarifa anaweza, muumini maana yake ni muamini, anaweza kuamini vizuri kwa sababu amekaa anaelewa anachokiamini. Sasa haelewi anachokiamini, ambia amini tu nini sasa niamini kwa nifundishe kwanza. Inakuwaje hii habari? Kwa kama utakuwa mwanafunzi utakuwa muamini mzuri. That's why first mkawafanye kuwa wanafunzi, then kuwagawia yote niliyowafundisha, yote niliyowapeni, yote yote. Sio kwamba haya hapa, haya hapa, haya ya kitume, haya haya tuache tuwape. Hamna, achia ya kitume yote. Umeambiwa uwape. Umekaa kimya huku duniani. Umeambiwa ufundishe mangapi? Yote, sio? Haya mengine haya wachungaji. Haya kitume tuyache haya. Yesu alikufundisha nini? Alikufundisha kuhusu uchungaji, kuhusu utume, kuhusu uinjilisti, kila kitu nyie amewafundisha. Kwa hiyo mkawape wote na wale kule mtakawafanya kuwa wanafunzi. Hii ndio syllabus. Nimependa syllabus. Nimeweza kuelewa syllabus. So go deliver it to them. Wapeni yote. Wabebe utume, wabebe uinjilisti, wabebe unabii, wabebe uchungaji, chochote nilichowafundisha ninyi mkawape na wao katika ustawi wote. Amen, amen. So tunatakiwa kwenda kutumika katika utume wa zamu zetu. Kanisa asikae tu, hatuko hapa kuotea jua na kupashapasha maisha, kufurahia kwenda mbinguni. Hakuna mbingu kama hakuna kazi. Unaeleweka vizuri? Nakaa kwenye tawi pale, unazidi kuwa tawi kama unazaa, kama unafanya kazi, kama sio tawi wa kazi gani? Kaa tunatupa karibuni, yani motoni. So with integrity, integrity, neno integrity sasa, the quality of being honest ni ubora, is a quality. Uadilifu ni hali ya ubora wa uaminifu, ni mbora katika uaminifu, ni mbora in integrity and having strong moral, strong na kuwa na uadilifu imara. Sio leo uadilifu kisha na mweka uadilifu wa kuegesha egesha, wa kuibaiba. Kwa sababu huu uadilifu ungepimwa kwenye kipimo cha Mungu, akisearch moyo kwamba moyo una uadilifu gani, strong or what. Hello. Bwana abariki kanisa. Kwa na maombi ya wiki nzima. Barikiweni ambao mlikuwa mnafuatilia. Ambao mmehusika. Wamekuwa mjanja mjanja imekula kwako. Nawaambia kweli, mjanja mjanja unaofanya huko makanisani huko. Wajanja pumbavu mtupu, yani yatawatumbukia hayo matatizo. I'm telling you. Na hata nafanya ujanja mahali pasipo. Unaweza kuruka kwingine kwenye dini. Tukija kwenye kona hiyo, hii ni habari nyingine. Nishaambia siku nyingi. Eh? Ai. Ukaruka kule dini kule, ukaruka tufanya fanya manuva kule kwenye. Tukija kwenye issue kwenye kambi kama hii. Hii ni kambi ya majeshi. Haleluya. Tuliwafundisha mapema pia. Kwa hiyo usije ukachukua vile ukajaribu kwenye habari nyingine. Kwa hiyo Bwana abariki ambao mlisikiliza vizuri mafundisho na mkafuata vizuri mkakati na mkawa waadilifu kufanya. Eh? And having strong moral principles, mwadilifu katika kanuni za Mungu. Kanuni inasemaje? Unakuwa mwadilifu kwenye ile kanuni.
Utakatifu, unakuwa mwadilifu kwenye utakatifu. Amen. Usikivu ndio unakuwa mwadilifu katika kusikia kwa bidii, kutunza, kufanya kwa uadilifu kwenye kanuni. Amen. Good. Lakini moral, strong moral uprightness, kuwa mwadilifu, uadilifu imara katika haki, katika kufanya haki. Mungu angechunguza na kupima uadilifu. Anapenda uadilifu, unapendezwa na uadilifu, moyo mnyofu, integrity. Kwa hiyo nasema namtumikia Mungu, sasa natakiwa nimaanishe kwamba natakiwaje? Okay, moja, yes, mbili, yes, tatu, aha, ni hivi, nne, oh, safi. Yani unajua kanuni, principles. Hello? Good. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Mikono yao juu kama kwangu wanaelewa. Bwana akubariki. Usipoelewa huli. Usipoelewa huna nafasi, huna sehemu. Kwa hiyo ni lazima uelewe ili uwe na sehemu. Na kwanza ukweli, kuna mambo kama unayo huhusiki mahali fulani, lazima. Sasa integrity, the state of being whole and undivided. Kifupi ni kuwa kamili bila kugawanyika, double minded, kusitasita, mashaka, double minded, and being undivided. Gawa moja hivi, akili moja kazi, akili nyingine inasema sasa hii umekuwa divided. Taka kumtumikia Mungu lakini bado una mzima mzima bila ya kuwa na kugawanyika, unaingia kwamba Mungu, nimeamua kukufuata wewe, nimeamua kuokoka, haleluya, nimeamua kukaa na wewe, sigeuki, sibadiliki, sigawanyiki hapa, ni whole, mzima mzima, undivided. That is integrity. Thank you. Mtu wa msimamo wa sawa, nina msimamo usiogawanyika. Haleluya. Tukisema nyekundu, nyekundu, nimeamua, haigawanyiki. Msimamo wa sawa. Naamua kumtumikia Mungu, naamua kukaa na Mungu, nimeamua kumwabudu Mungu. Haleluya. Tupo lakini? Ha? Nimeamua kusimama na Mungu. Please, usifanye jambo mengine. Be man of integrity. Hello? Thank you. Now, First Samuel, Samuel wa kwanza 16:7. Angalia maandiko. Mungu anapo search mioyo. Mwana andiko hilo hapo, ana search, ana test. Hebu tusonge mbele, chap chap maandiko. Samuel wa kwanza 16 mstari wa 7. My Jesus, my God. It's the time now. So 16 mstari wa 7 inakuwaje?
Tuliza kichwa yako pale. 16 mstari wa 7, Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza 16 mstari wa 7. Aha. But the Lord said to Samuel, look not on his appearance or at the height of his stature, for I have rejected him. For the Lord sees not as man sees. For man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. Swahili. The Lord looks on the heart. Lakini Bwana akamwambia Samuel, wait. Hapo alikuwa na kumtia mafuta mtumishi mmoja atakayesimama kumtumikia Mungu katika taifa la Israel, kuwa king, because King Saul, mfalme Sauli ameshaharibu, hafai tena, moyo wake ushaharibika, hafai kutumika tena, amemkataa Bwana, hakutaka kuendana na Mungu. Mungu aweza akamtema mtu wakati wote, saa yote, you know. Hello? Mungu angetaka uadilifu endelevu kwenye kazi, sio nilianza katika uadilifu nikafika mbele kidogo nikaharibika, nikasema nitaenda hivyo hivyo tu. Mungu anakutupa mbali saa hiyo, haijalishi ulianza vipi. Watu wengi tunaanza vizuri, next fika mbele kidogo unabadilishwa na nani na nini sijui. So God's continuing searching hearts tangu mwanzo mpaka mwisho wa safari ya kutumika kwako. Na nisikia vizuri? Don't lose anyway, usipoteze pote pote pale. Ni watu wa Mungu mpo? Kanisa mpo? Ah, tendakazi wa Mungu hapa. Haya. Lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake wala urefu wala kimo chake, maneno yake mengi, mambo yote yanaweza, yani outward appearance, janja ujanja, elimu hiki ama kile, huyu anaweza, it's good, but Mungu akatesti moyo. Amen. Kipaumbele chake ni nini? Huku kwingine huko safi, tuangalie hapo na. So kwa maana mimi nimemkataa. Okay. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Okay. Maana wanadamu huitazama sura ya nje, outward appearance, bali Bwana hutazama nini? Moyo. Looks up on the heart. Looks on the heart. Integrity. 28 pale, Mungu huchunguza, hutesti, huijaribu nini? Mioyo kwa vipengele vingi vingi. So Mungu anampa maelekezo Samuel how to anoint someone to be a king, to take over, kuchukua hii nafasi ya kutumika. Amen, amen. Not just ule Lord, na kuwekea mikono na kuweka wakfu. Oh. Nini?
Ametosha, ana CV, ana diploma na degree kule kwenye dini zetu. Najua ndio nizo kwa na diploma, kwa hiyo tunakupa na kumiminia mafuta, tuna nini wanasema, tunaweka wakfu kwa sababu ya levels za elimu, levels za miaka, levels za hivi, ya mambo ya kawaida ya kidini hayapo kama vile. Ni sawa, it's good. Outward. Hiyo ni nje. Mungu ange kaambia Samuel, mafuta haya hayamimini tu, simple like that. Kama ni ya kwenu ya mafuta ya nazi na mapapai, oil hiyo okay, you can do. Yeah. Mafuta ya nani yanahusika na nini? Kumweka mtu wapi kwenye kazi, kwenye nafasi ya mimi Mungu awe mtendakazi, ni mtume mimi, ningepima moyo. Amen, amen. Mafuta hayo yanatakiwa yaje baada ya kuhakiki kila kitu ndani, otherwise mtalipuka, mtaumia na hayo mafuta. So don't do easier like that. So Samuel, na chupa yako ya mafuta na pembe yako ya mafuta hiyo, please hold it. Kamati hapo hapo. Siwe lazima huyu hapa ya. Sasa nakupa maelekezo. Kwa mtu huyu angekaa kwenye nafasi Mungu anataka kumtumikia, amtumikie. Lakini Mungu anaangalia, mkwambia lete huyu, ambia sie mwenye, lete mwingine, wakapita wote, lete mwingine, wale wote ambao Yesu alikuwa amewaandaa kwamba hawa wanaonekana kidogo wana maumbo makubwa, wanapita jeshi hawa kidogo, wanaweza wakafaa kuwa wanastahili. Ambia huyu dogo mmoja akamwacha mchungaji aende akachunge kondoo, kuna mbuzi. Zamzambia kuna kamoja hivi aka bado katoto kana tumeweka pa kazi, kukaa nyumbani hapa, tumeweka kazi kuchunga mbuzi. Hawa ndio wamepita jeshi, wamepita nini hawa kina Abner na wenzake hawa wana nguvu wao, hata pia ni wanajeshi katika jeshi la Sauli. Hawa wangefaa kuwa amiri jeshi na kukamata kwenye kamata nafasi ya ufalme kama Sauli ameyumba. Akaambia Mungu, akaambia wote hao hamna, pamoja na sifa zao na muonekano, physical appearance ndio hivyo umeona hapo, lakini bado hawajafaa kwenye nafasi, kwa sababu mimi naangalia nini? Sasa anapewa maelezo hapa, mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama wapi? Hutazama moyo. Kwa hiyo huchunguza, husearch, hutafiti, ana vipimo vyake kule, ni uadilifu, ni msikivu, ni mwelewa, hayuko double minded, hagawanyiki, moyo wake umekaa strong. Amen, amen. Watu wa Mungu, amen. Kanisa la Bwana duniani wote tutakuwa tumtumikie Bwana. Tumeitwa hivyo. Popote ulipo duniani, kanisa, ukisema kanisa wewe ni kanisa, ni Church of God. Ni kanisa la Mungu, ni mwili wake Kristo. Yes, you must serve him. Lazima umtumikie Mungu kwa utumishi wowote. Hakuna anayebaki hivi hivi hapa. Umesikia vizuri? Usijibakize hapa kanisani. Usijibakize kwenye kanisa lako kule, ambia mimi nipo tu, mimi nipo tu, mimi tu naangalia angalia hapa. Utakufia hapo hapo haraka sana. Naangalia angalia nini? Kazini. Uwe mwanafunzi, ujifunze yote, ujifunze utume, ujifunze everything there, so tukafanya kazi duniani. Haleluya. Haleluya. Hatufanyi kazi kipumbavu, tunamjua tunayemtumikia. Umjue Mungu, umtafute kwa bidii, kwa moyo wa kumkubali, kumaanisha na maanisha. Maana Daudi hapa anamwambia Suleimani, umaanishe, usifanye mzaha mzaha, umaanishe kukaa ndani ya Kristo, umaanishe kuokoka, Mungu akutumia, umaanishe. Oh, watu siku za leo ajabu sana, by the way. Okay, but the Lord Looks at the heart. Mungu angechungulia kwenye moyo. Tuone maandiko machache. Moyo wako ukae vizuri kumtumikia Bwana. Haleluya. Sasa Mungu ana base na moyo wetu. Ana base na moyo wangu. Hauna hiana, hauna hila. Amen. Umefunguka kwa Mungu, unatamani, unapenda, unawaza, unafikiri, hautulii, unawaka. Mungu angechunguza mioyo yetu. Sometimes tungetaka majibu ya haraka, lakini kuna wakati wa Mungu kufanya kitu cha kwake kuhusu sisi hapa. Amen, amen, amen. Unapozidi kujiweka vizuri, unamaliza muda wako wa kuchunguzwa vizuri. Don't sap. Usisap. Tukaudia uchunguzi ule ule mwaka juzi, itakuwa uchunguzi wangu ushe mwaka juzi, lakini nimesap hapo kati, nataka nitafuba. Nakaa kwenye uchunguzi. Sasa Bwana, naimba unichunguze. Nini mnaisemaga? Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana. Shikilia vizuri hapo. Usitoroke kwenye kipimo. Vipimo vingine ni vigumu. Naingizwa kama kwenye CT scan, nazama kwenye mashindano humu. Nachunguzwa, unajua. Naangaliwa kichwa kiko kizima, kiko timamu, kimenyoka au kina mawenge. Kitu kina mawenge unakipeleka wapi? Kitakuwa mfalme kitu kina mawenge. Kichaa. Nampaje rais kichaa kichwani? Hata raia au hazimu, unampaje silaha? Nachunguzwa akili, ufahamu, maadili. Kuna mambo, kuna mashine zituchunguze. Mungu ana uchunguzi wake. Tukae kwenye mahali pa kuchunguzwa na Bwana. Haleluya. Sio haraka, wewe unachelewa. Kaa vizuri. Uchunguzi wako ulianza, unaendelea vizuri. Unafika katikati hapa, unadumaa dumaa tu, unazubazuba, unashangaa mambo mengine, kipimo unaondoka kwenye kipimo, unaambia sasa mbona tena kachanganya, mbona tena hapa anavuruga tena hapa. Kule kwa safi mbia. Sasa hapa tena amevuruga. Mashine ina stop pale. Hujakamilisha uchunguzi wako. Huonekani kama unafaa. Mbingu zingetuchunguza sana. Na sometimes tunajaribu kujificha. Hapana. Hebu sema hapana. Ni kweli Mungu anataka watumishi wake, anataka watendakazi wa kutosha sana tu. Apate wapi? Kwa kanisa. Kanisa ndio chombo haraka tu, nikitaka hapa njoo na wewe njoo, lakini nani? Wokovu wenyewe ni mangamungamu namna ile pale. Sasa lini tafika hatua nzuri? Bado mbingu zina njaa na watendakazi. Hello? Hello? Nakwambia kweli, hatuwezi kukaa kwa muda mrefu mahali pamoja. Tumetumwa kutawanyika duniani. Amen. Nimesema? Sio kama unaelewa. Tumetumwa kufanya nini? Walipojikusanya mitume pale, wamejikusanya pale, wanakaa hapo, wana enjoy, wanagawana maharage every day they. Kaambia nyinyi mmekaa mmejikusanya hapa sasa. Nimewatuma kutawanyika. Tawanya haraka sana, wakatawanyishwa kwa nguvu nyingi. Huyu akakimbia huku, akakimbia kule, huyu akakimbia mpaka Rumi, mbia safi. Tutakuwa namna ile pale. Tumetumwa kutawanyika duniani. Ufuzu katika jina la Yesu. Vipimo vyako vionyeshe sawa. Tiki. Now tuna mtu hapa tunaweza tukamtoa. Amen. Isaya sura ya 6 tutasoma sasa.
Isaya aliona maono fulani. Na mbingu zikasema tumtume nani naye aende kwa niaba nani aende? Alipojicheki hivi kajikuta mimi na midomo michafu, sistahili. Kapimwa, kaambia Mungu, oh, ole wangu mimi. Sasa mambo haya namna gani? Sifai kabisa kabisa. Vipimo vinakatana na mimi. Bwana akamtakasa. Basi sasa kwa kaili umetakasika. Hapo ndipo panatokea ujasiri kwamba sasa Mungu nitume mimi, nitakwenda. Nafaa sasa. Nimepimwa. So unichunguze, unichunguze, muhimu sana. Jamani, kwa kila mmoja nimesema muhimu sana unichunguze. Sawa. Sasa Waebrania sura ya 4, Ebrania sura ya 4, chap sana. Waebrania sura ya 4 mstari wa 13. Hebrews chapter number 4 verse number 13. Let's go very fast now kwa maandiko haya hapa. Then tufike mwisho. Waebrania sura ya 4 mstari wa 13. Mungu anachunguza, anaangalia, anataka ukaze hapo kwa sababu Mungu angeangalia, angesearch, ninamaanisha kumtumikia Mungu. Ninamaanisha moyo wangu uko sawa, nia yangu iko sawa. Kutazama na kujua mawazo ya fikra. Anaangalia fikra, ni fikra gani zipo, zimenyoka vipi, nina fikra gani? Mungu, usisahau 28:9, ule ndio mstari mkuu. Napita maandiko lakini tuko pale. Namna nayopaswa kumtumikia Mungu, nimaanishe, ninamaanisha kumtumikia. Bwana akubariki unayefuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV duniani ulipo. Hii inakuhusu vizuri. Bwana akuinue. Takuja kwa namna nyingine tena kwa mambo mengine kadha wa kadha juu ya kipengele hicho. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kiingereza chap kabisa. Ndio, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Mungu. So I can't hide. Macho ya Mungu yanangenichunguza, yangeniangalia tu. Kwa hiyo huku kwenye utumishi wa Mungu hakuna mangumashi, hakuna kugushi. Hello, utagushi kwenye dini, utatumikia dini kwa kugushi. Kwenye huduma ya Mungu no gushing. Hello, watu hapo. And not a creature exists that is concealed from his sight. Hakuna kiumbe ambacho kimefichamana, kimejificha, hakionekani kiumbe chochote mbele ya macho yake, from his sight. But all things are open and exposed. Kila kitu kiko wazi na kimefunuliwa na kiko wazi. Naked, kiko uchi, kwa lugha nyingine kiko uchi. Unapiga blanketi, unakuja na blanketi kama unakuwa na sasa uko empty. Kwamba Mungu amekuficha sasa uoni blanketi imejambia kicheki hapo. Uko empty. Kuna blanketi kidogo. And defenseless. Hakuna wigo, hakuna uzio kwamba eti nimezibwa na ukuta, nimeweka uzio. Defenseless to the eyes of him with whom we have to do. Kwa hiyo hatuwezi kujificha kwa Mungu Mwenyezi. Amen, amen. So nikifika kwamba Mungu nataka nikutumikie, unaweza ukaificha dini yako. Mimi ukaficha. Okay, you can do that kwenye dini. Kuja kwenye utumishi wa Mungu haiko hivyo. Amen. Hakuna kitu. Kwa hiyo moyo wangu uko wazi kwake. Rahisi kumwambia Mungu, moyo wangu ni huu hapa, haufai sana, una matatizo, una mambo ya ajabu ajabu, please, siwezi kuhandle. So please Lord help me, I want to serve you. Nisaidie huu moyo upigwe pigwe huu, ukae sawa, unyoke. Natamani, amen, amen. Napenda nitengeneze, unifinyange, unifinyange, sio eh? Nifanye unavyotaka ili niweze kufanya kazi unayotaka.
So hatuwezi kuja huku na hey, me hapa, cool down please, cool down, cool down. Tuende kwenye kipimo kwanza. Mbwembwe zangu zote zinaisha njiani, eh? Ndio hivi moyo wako ule pale. Kesho unaona double minded. Nia yako na makusudi yako unajua? Nilikuwa najaribu nilikuwa nawaza tu. Tunamtumikia Mungu Mwenyezi kwa kicho. Amen. Kwa hofu na kwa kuogopa. Hallelujah. Kwa na moyo sawa. Thank you. Nyakati wa pili 16. Nyakati wa pili, Second Chronicles now. Sura 16. Chapter number 16. Mstari wa 9, lakini tutaanza wa 7. Kwa haraka ili upate kitu kamili kutoka pale. Tuende kwa haraka tafadhali. Ya Nyakati wa pili 16 mstari wa 7. Oh my Jesus, my God. Thank you, thank you, thank you Lord. Aha. Nyakati, watu wako wapi huku duniani? Wa pili sura ya 16. Letee mstari kwa haraka tafadhali. Nyakati wa pili. Sasa sura ya 16 mstari wa 7. Oh my Jesus. Wakati ule Hanan mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana. Na shida pale kumtegemea Mungu na kutegemea wanadamu. Swala la kutegemea liko kwenye moyo. Mungu akichunguza tegemeo lako nini? Utegemee Mungu. Ndio moyo wako utegemee Mungu kabisa. Nje unaonekana kama good, lakini moyo wako ndani hauko kwenye kumtegemea Mungu kabisa. Macho yako umemwangalia mfalme wa Shamu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako. Kwa hiyo limeondoka jeshi la mfalme wa Shamu na Walubi watakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana. Oh, sorry. Je, mstari wa 8. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Saa 9. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, na ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao. Kwa macho ya Mungu hukimbia kimbia ili ajionyeshe kwa hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Sasa wewe unavyoonekana, Mungu akipima moyo wako haujakamilika, umetegemea mfalme wa Shamu.
Kwa hiyo macho ya Mungu yanakimbia kimbia yaangalie. Hello? Kwa ajili ya waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hiyo Mungu ange search our hearts. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo mfalme hapa badala ya kumtegemea Mungu mwanzo hivi wale Washami na wengine Walubi wale kwa jeshi kubwa sana, lakini kwa kweli mtegemea Mungu, moyo wako ulikuwa umekamilika safi, Mungu aliweka mkononi mwako uliwashinda. Lakini leo moyo wako umebadilika. Utegemee, huyu ni divided heart. Moyo unagawanyika. Sema katika jina la Yesu, na maanisha kumtumikia Bwana. Na maanisha kumtumikia Bwana. Tumaini lako kutoka moyoni mwako wapi je? Zaburi 14:2. Psalms chapter number 14 verse number 2. Chap chap Zaburi. Let's go very fast there. Zaburi sura ya 14 mstari wa pili. Nani yuko hapo? Chap chap. Hey, Zaburi 14. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta Bwana. Kwa hiyo macho ya Mungu yamekaa duniani. Toka mbinguni Mungu anawachungulia watu. Nani mwenye akili anayemtafuta Bwana? Sio kingine. Anapomtumikia Mungu, Mungu angeangalia nani wana akili duniani. Akili zipi hizi? Mioyo iliyonyooka kwa Mungu Mwenyezi. Kanisa, wewe ndio kipaumbele cha kuchungulia kwake Mungu duniani. Hello? Kipaumbele cha Mungu anachungulia kanisa, kuna wenye akili, wenye kumtafuta Bwana, wenye mioyo iliyoelekea kwake wapo. Za kumtumikia Bwana. Sura ya 90 mstari wa 8. Zaburi 90. 19 90 90. Chapter number 90 now, verse number 8. 90 mstari wa 8. Zaburi 90 8. Bwana, tuko na kazi kubwa, ingetugharimu. Okay, umeyaweka maovu yetu mbele za uso, mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Angalia namna gani umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Hakuna jambo la siri, kila kitu kiko mwangani. Hivi kanisa liko mwangani. Halo, unataka kumtumikia Mungu? Wokovu ndio, tuko mwangani. Kwa Mungu angeliangalia kanisa, angeangalia watendakazi, angalia watumishi wake wako mwangani, wanafanya nini? Wana hila, wana hiki na sema kwa jina la Yesu, na maanisha kumtumikia Bwana. 139 mstari wa kwanza. Zaburi 139 mstari wa kwanza. Tunaanza pale, tunakwenda wa pili, tatu, wa nne. Tuende kwa haraka please. Zaburi 139 mstari wa kwanza. Kimbia hapo haraka kabisa. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Mstari wa pili. Oh, fuata tu hapo haraka, gonga ta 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 ta. Ish. Wapi nakuwa? Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Anajua, sio? Naomba ufuatilie vizuri haya maandiko. Umelifahamu wazo langu toka wapi? Wazo liko wapi? Wazo liko wapi? Kwenye mioyo yetu. Amelifahamu kutoka mbali.
Bali unawaza nini juu ya Bwana? Angejua. Mungu anamwambia Sulemani, sasa Mungu huchunguza mioyo ya watu. Umtumikie kwa nidhamu, uwe na adabu, usianze eti ni nimeficha. Mungu Bwana anaona kila kitu. Unamficha nani sasa? Ni ujinga, usijaribu. Halo halo. Mstari wa tatu, usijaribu. Anajua njia zetu. Umepepeta kwenda kwangu. Unajua kupepeta? Oh, watu hapo kimya. Unajua kupepeta? Mungu amefanya nini? Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa njia zangu. Wewe ndio unataka kumtumikia. Anaambia Mungu unajua, unataka kutumikia Mungu kwa staili ipi? This God. Sema kwa jina la Yesu, ninamaanisha kumtumikia Mungu. Yaani ukisema umaanishe, sio vitu vya ajabu ajabu. Mungu anapepeta. Yaani anapepeta unavyokwenda, anapepeta, anapembua, anajua unaingia wapi, moyo wako unakwenda vipi, moyo wako unawaza nini, unakimbia wapi. Kanisa ndivyo hivyo, anapepeta. Halafu kwenda kwangu na kulala kwangu. Halafu umeelewa na njia zangu, siwezi kuficha chochote na kuja kwa moyo wa sawa. Bwana ni rehema. Bwana nisaidie. Nataka nikutumikie na moyo gani? Au utamdanganya Mungu kama ulivyozoea kudanganya dini? Dini ni kitu kingine, please. Dini ni kitu naweza ukadanganya sema chochote kwa maaskofu wenu. Nataka kumtumikia Mungu, jipange vizuri. Amen. Na hapo ndio watumishi wa Mungu, jipange vizuri pia. Kwa kweli. Sawa? Amen. Sauli akamwambia Samuel, kazi imefanya vizuri, kila kitu kiko sawa. Mambo yote fresh kabisa. Akamwambia, unasema? Nataka kusema nini? Sawa tu, hamna shida. Kaambia, mbona nasikia milio ya mbuzi na kondoo hizi? Nasikia huku kunasikika mbuzi mbuzi. Nataka kusema, ni kweli, ni kweli, unajua kuna so nataka kumtumikia Mungu. Mstari unaofuata wa 4. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Angalia sasa. Nini? Watu wamekaa kimya. Nini pale? Hakuna ulimini usilo. Sana ongeaje mimi? Maneno yangu sasa. Bwana nisaidie kweli. Eti. Ulimini mwangu hakuna asilolijua. Too much. Nataka nikutumikie Bwana. Nasema hivi leo, kesho nasema vile. Sasa ndio vipi hivi lugha hizi? Mbele yangu, moyo wako. Nataka kwenda kwa Bwana, ambia Mungu, yani mimi hapa niko kama hivi tu nilivyo. Yani wewe nitengeneze. Amen, amen. Amen, amen. Kanisa ni mtenda kazi. Elewa hiyo habari. Haimhusu mtu mwingine, inakuhusu kanisa. Yeremia 23:24. Tamalizia pale. Ah, bado eh? Sorry. 5 iko wapi? Hey! Mstari wa 5. Umenizingira nyuma. Mbona tumekaa kimya hapa? Tusomi kwani? Umenizingira wapi? Ukaniwekea mkono wako. Kwa hiyo nimezingirwa kila kona. Mungu anajua everything, nimejitoa. Yaani mstari unaofuata, nataka tufahamu mambo haya kwa haraka. Namba 6 iko wapi? Maarifa hayo ni ya ajabu. Si ni kweli eh? Si ni kweli? Yanishinda mimi hakika. Hii sasa ni too much. Nimekwambia mwanzo, sio?
It's too much now. Huu ni Mungu ambaye sema Bwana, nataka nikutumikie Mungu na kuabudu, niko hapa. Rekebisha moyo wako vizuri. Amen. Sio tu ikionekana kwa askofu ndio kidogo unafunga vizuri. Sasa niko fresh na mchoko. Maarifa hayo ni makubwa kwa Mungu, haiko hivyo. Amen. Yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Yatosha Bwana, nikutumikie kwa moyo ulionyooka. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii sema kwa jina la Yesu, ninamaanisha kumtumikia Bwana. Sema kwa jina la Yesu, ninamaanisha. Umaanishe kweli kweli. Namba 7, ikusaidia katika kumtumikia Bwana. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi ni ukimbie uso wako? Nimebanwa, siwezi piga chenga kwa Mungu, ninyoke tu. Amen, amen. Sema katika jina la Yesu, ninamaanisha kukutumikia wewe. Mstari unaofuata. Namba 8. Kama ningepanda mbinguni, upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Mstari unaofuata. Mstari unaofuata. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Unako pia huko. Na mstari unaofuata. 10. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. 11. Kama nikisema hakika giza litanifunika bila shaka, nuru yako inizungukayo ingekuwa usiku. Eti ndio mawazo yako hayo. Namba 12. Giza nalo halikufichi kitu, wala usiku, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawa. Kwa hiyo niko wazi sana. Amen. Sema kwa jina la Yesu, na maanisha kumtumikia Bwana very seriously. Tumalizie na Yeremia 23:24. 1 mpaka 12 ilikuwa. Tumalizie Jeremiah chapter number 23 verse number 24. Now, hili ni darasa la kutumika kwako. Okay, Yeremia mstari wa 24. Mstari wa 24 chapo. 23, 24. Oh. We. 23, 24. Je, mtu yeyote anaweza kujificha mahali pa siri? That's a question. Mtu yeyote anaweza kujificha mahali pa siri? That's a question. Nisimwone? Ba mimi sikuwa hapa, nimeficha Mungu anioni. No, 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 no. Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Hazikujawa nami? Asema Bwana. Je, mtu yeyote anaweza kujificha? Mimi nisimwone mahali pa siri? Hapa Mungu haoni mambo yangu ya siri haya. Sema kwa jina la Yesu, na maanisha kumtumikia Bwana. Moyo wako uwe wazi. Haleluya. Hakuna mahali ambapo utaficha moyo wangu.
Ficha mambo yangu, Bwana asijue, ataleta kwenye vipimo na kunithibitishia the way nimekuwa. Hii ni siri kubwa katika kumtumikia Bwana Mungu wetu. Amen. Amen. Ni wakati wa kumjua Mungu kwanza vizuri, si Mungu wa kusema kile unachoweza kusema. Tunaambia Mungu, si unajua tena Mungu, unajua tena mambo ya maisha, unajua tena unaongea na nani? Mungu unamuonaje? Anataka mtu anayemaanisha, anataka moyo ulio sawa. Haleluya. Maelekezo yale pale, umtumikie kwa moyo wa kumkubali. Haleluya. Kwa moyo wa kumkubali, kwa moyo wa kumkubali. Umjue Mungu, umfahamu Mungu na umtumikie kwa moyo wa kumkubali. Mungu angeangalia moyo, angesearch, angechunguza na kuona kuna nini ndani yetu. Sema katika jina la Yesu, huu ni wakati wa kurudi katika moyo wangu. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, unichunguze. Imba hivi vitu. Chunguza Bwana, unichunguze. Chunguza Yesu moyo wangu, chunguza Yesu, unichunguze. Popote ulipo unafuatilia, ni wakati umwambie Bwana, moyo wangu huu hapa, mimi namaanisha kukutumikia. Umeniita nikutumikie Bwana, nami nataka kuwa serious na wewe. Moyo wangu ni kipaumbele chako, naweka wazi moyo wangu. Kuna mambo Mungu ufanye wewe kwa moyo wangu, tengeneze moyo wangu, karabati moyo wangu, uumbe upya moyo wangu, niko tayari. Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako mwanangu, nipe moyo wako mwanangu, unipe moyo wako mwanangu. Macho yako yapendezwe na sheria zangu. Hebu mpe Mungu moyo wako siku ya leo. Mungu angetaka kutengeneza moyo wako Yesu na kukufanya kuwa mtumishi wake Mungu. Sote kwa pamoja, popote.
Chako cha rehema anakitazama magoti, magoti napiga pale, Bwana nisamehe. Yesu Bwana nisikie Bwana, unisikie. Unapotembelea wengine Bwana, unapolulu wengine, Mwami Yesu usinipite. Mwambie Bwana, rehemu, nisamehe, takasa, nioshe, nifanye upya. Nataka nikutumikie Bwana, nitengeneze wewe mwenyewe, nifinyange wewe Yesu, niwe mtumishi wako, siwezi tu kujiweka Bwana, ndiwe uniwekaye, ndiwe unichunguzaye, ndiwe unayenihakiki kuona kwamba nafaa.
Vizuri. Personal knowledge. Understanding. Serving. My God. Oh. Katika jina la Yesu, inua mikono yako juu popote ulipo. Mungu mwema, ninaomba kwa ajili ya watu wako, kanisa lako, popote walipo duniani, kutoka mahali hapa. Wewe ni Mungu mkuu mno, Mungu ambaye mambo yetu yote yako wazi kwako. Hakuna jambo lenye kufichama na uso wako. Mungu, libarikiwe jina lako sana siku leo. Umetupa kujua yatupasayo kujua katika zamu hii ya kutumika kwetu. Mungu tunayekutumikia, umetupa kujua vizuri, nasi mioyo yetu imetamani kumaanisha kutumikia wewe Mungu Mwenyezi. Peke yako unaijua mioyo yetu vizuri, nawe ndiye mchungaji wa mioyo yetu, waweza kutengeneza, kutufanya unavyotaka. Sasa Mungu, umesema udharau moyo wa mtu yeyote mwenye kunyenyekea na kuelekea kwako. Asante kwa kuwa Bwana umeipa thamani mioyo ya watu wako uliokusanya kukusikiliza, watakao kusikiliza baadaye. Mungu mwema, wote wawe katika uvuli wa nguvu zako, na kwamba Bwana ukawafanya nafasi iliyo njema ya wao kukutumikia katika haki na katika kweli, katika jina la Yesu Mwokozi. Asante kwa siku ya leo. Amen. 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 Kila upande. Thank you. Thank you. Bwana akubariki unayefuatilia tangu mwanzo hadi mwisho huu. Neema Bwana iwe juu yako. Usisahau ila kufuatilia kwa bidii nyingi mafundisho haya yanakuja kwako live ili kukukuza na kuamsha kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, na endelea kufuatilia tena na tena, masomo mengi yanakuja mbele yetu kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Bwana akubariki sana hadi wakati mwingine. Shalom.